I love you, Lord, for your mercy never failed me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up till I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God.
Hakika mwisho wa dunia umekaribia. Pendwa na wewe mtazamaji unaye tusikiliza popote pale ulipo, napenda nikuonye katika siku ya leo na nikutahadharishe kwamba mwisho wa dunia umekaribia. Na mambo tunayoyaona siku hizi ni yanadhihirisha wazi kwamba mwisho wa dunia umekaribia. Mpendwa, kama vile Bwana wetu Yesu Kristo alivyosema kwamba siku za mwisho kutakuwepo na udanganyifu mkubwa sana. Haya ni mambo ambayo tunayaona siku zote. Hizi ni dalili mpendwa ambazo tunaziona wazi. Wametokea watu wengi wanaoonekana kwamba wanahubiri habari njema za ufalme wa Mungu, lakini watu hawa bado wanahubiri mambo yao, wanaendesha ufalme wao, wanaendesha organization ya kwao na hawamtumikii Mungu aliye hai. Sasa ndugu, wewe natakiwa ujihadhari sana na watu hawa, maana atuambia mpendwa kwamba watakuja tena, hawaji kwa jina lingine, wanakuja wakionekana kwamba wanamhubiri Yesu Kristo, wanatangaza habari njema za ufalme wa Mungu. Na kipindi mpendwa, watu hawa ni wadanganyifu, na hasa hawa viongozi ambao wamekuwa wanawaongoza ninyi kwa miaka na miaka. Pendwa, wanaonekana kwamba wao wamesoma mambo ya Biblia au tukisema theolojia. Hivyo mpendwa, wanakuja na mawazo ya wanadamu, na hawa ndio wanabadilisha hata maandiko, wanaongeza sasa hivi, wanaongeza ya kwao. Na hivi wanajiuliza, hivi Biblia ya original bado kweli ipo kwa wakati huu tulionao? Maana naonekana watu wameanza kubadilisha mambo yote, wameanza kuongeza ya kwao, wameanza hata kubadilisha utaratibu wa kimungu, yale Mungu ameweka yeye. Wao wameona kwamba wamesoma, wamefikia viwango vya kuweza kubishana na Mungu na kumuelekeza na kubadilisha yale Mungu aliyoyaweka. Na ndio maana mpendwa, ninakusihi kwamba ujisomee neno na uombe Roho wa Mungu akuwezeshe kuelewa, na sio wanadamu tena, maana wanadamu watakufundisha mawazo yao. Mpendwa, Yesu Kristo atuambia wazi kwamba katika nyakati za mwisho, moja ya dalili nyingi au moja kati ya dalili ambazo alisema kwamba tutasikia habari za vita na tetesi au uvumi wa vita, na ndiyo hali ambayo inaendelea mpaka sasa na siku ya leo. Sasa we mpendwa, unapoona mambo haya usianze kukimbia kimbia, kuwa na hofu nyingi. Wewe jua kwamba hizo ni dalili za kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na siku ile na saa ile, mpendwa, nikwambie wazi kwamba hakuna afahamu aijuae siku hiyo, hakuna yeyote. Maana hata Yesu mwenyewe alisema hata mimi sijui siku hiyo, hata malaika wa mbinguni hawaifahamu siku hiyo. Kwa hiyo asija katokea manabii hawa wa uongo, udanganyifu mkubwa sana, wanaoambia mle nyasi kama ng'ombe na mbuzi na swara na nyati wa porini, eti ndo mnafunga. Hapana mpendwa, Yesu haji kwa njia hiyo au kwa namna hiyo. Akija mwana wa Adamu, pendwa, watu wote, mataifa yote yatajua kwamba amerudi Yesu. Kwa hiyo ndugu, sijui umesimama wapi katika saa ya leo na siku hizi tulizo nazo, siku mbaya sana. Karibu tena mpendwa mtazamaji na wewe msikilizaji, kuungana nasi katika siku ya leo tunapokuletea ujumbe wa neno la Mungu. Kumbuka tunakuletea habari njema za ufalme wa Mungu. Pendwa, hakuna habari njema na iliyo bora kama habari hii ambayo tunakuletea siku ya leo kuhusu ufalme wa Mungu. Pendwa, hakuna ufalme mwingine ulio bora ambao mimi na wewe tunauhitaji zaidi ya ufalme wa Mungu. Na ndiyo maana mpendwa, hapa tunamuongelea Yesu Kristo. Tunakuletea mpendwa habari njema za ujio wake wa pili ambao umekaribia. Mpendwa, tunaendelea kukuleteeni mfululizo wa vipindi hivi vya kutambua dalili za mwisho wa dunia na kuja kwa Yesu Kristo au kurudi kwa Yesu Kristo. Maana wengi wenu mnaenda kanisani, wengi wenu mmeishi maisha ya kujua kwamba dunia hii itakuwepo na itaendelea kuwepo. Lakini mpendwa, nataka nikwambie wazi kwamba ni Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe aliyesema wazi kwamba mwisho wa dunia upo. Haya sio maneno ya nabii fulani, haya sio maneno ya mwinjilisti fulani, haya sio maneno ya mchungaji fulani, haya sio maneno ya askofu fulani. Ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe aliwaambia wanafunzi wake. Na kwa kuwa aliwaambia wanafunzi kipindi kile, na kwa kuwa sisi pia ni wanafunzi wa Yesu Kristo, hivyo lazima tuwe macho. Utaona siku hizi udanganyifu ni mwingi sana, na hiyo ni dalili ya kwanza aliyoisema Bwana wetu Yesu Kristo. Mpendwa, katika mfululizo wa vipindi hivi, kumbuka tunakuletea dalili moja moja. Kwa hiyo tunaenda hatua kwa hatua ili kwamba na wewe yani uweze kusema hapa mimi sina hofu, maana hizi ni dalili, ananiambia anarudi. Kwa hiyo mimi ninachofanya ni kujiandaa. Acha maisha machafu, acha dhambi, ishi maisha matakatifu mpendwa. Hatuna muda mrefu wa kuishi hapa duniani. Sijui wewe unaweza kuwa na miaka 90, unaweza kuwa na miaka 5, unaweza kuwa na mwaka mmoja, miezi. Mpendwa, hii yote haimzuie au haisababishi Yesu asirudi. Wewe na mimi tunachotakiwa kujua ni kwamba hakuna aijuae siku na saa ile. Sasa mpendwa, swali nililo nalo kwako ni kwamba kama akirudi Yesu siku ya leo, yani akija leo, kwa sababu anasema siku na saa hakuna aijuae, na kuuliza, akija leo Yesu Kristo, wewe utakuwa mgeni wa nani? Pendwa, umejiandaa vya kutosha au wewe ni wewe? Wewe ni yule mtu ambaye anajiandaa anapoenda kanisani, aombewe Jumapili tu, akitoka ndani ya kanisa dhambi yani unafahamu unasahau kwamba wewe ni kanisa. Kanisa sio lile jengo, lile inaitwa jengo, hekalu, yani sehemu ya kumwabudia Mungu. Lakini kanisa halisi, uhalisia wa kanisa hapa tunapoongelea katika hali ya kiroho, kanisa ni wewe mpendwa, you are the church. Sasa nakuuliza, akija Yesu Kristo utakuwa mgeni wa nani? Je, umejiandaa au ni wewe ni yule ambaye anakimbilia pesa na utajiri na mali na mambo yote yanayoonekana kwa macho ya Adamu na nyama haya, mambo yanayosikika, taarifa au tetesi na uvumi wa vita, unaanza kuogopa, unasema ngoja na mimi nikajiunge jeshi niwe tayari kupambana. Yaani akija mtu najua nitaweza na mimi kuchallenge au kuilinda familia yangu, niwe mwanaume shujaa, yani na mimi nionekane. Mpendwa, nakwambia akija Yesu Kristo ukiwa mwenye dhambi, imekula kwako wewe, umeisha mpendwa. Sasa sijui umekaa sehemu gani. Mpendwa na we mtazamaji, tayari tumesha kwisha kuwaleteeni dalili mbili Na ujumbe huo kama hujaweza kuufuatilia, pendwa, unaweza kuingia hapa hapa kwenye hii chaneli ukaona dalili ya kwanza aliyosema Yesu ni udanganyifu, na dalili ya pili alisema kwamba kutakuwepo, mtasikia habari za vita na tetesi za vita na uvumi utakuwepo, mpendwa. Lakini akatuonya kwamba mpendwa, mwisho bado haujafika, mwisho kingali bado haujafika, japo haya mambo yanatokea, unayaona, unayasikia, usije ukaogopa. Anajua wewe umeona watu wengi wanajiita Yesu, mayesu, wengine Makristo wanakuja wao wanasema oh, wanamtumikia Yesu, wanafanya nini? Lakini ukiangalia matendo yao yananuka. Cha kusikitisha, hawa watu wana wafuasi wengi sana. Ni kwa nini? Ni kwa sababu pendwa, ni siku za udanganyifu. Siku hizi ni za udanganyifu. Mtu anapohubiri injili ya kweli, asiwauzie maji na mafuta ya upako, unaona kwamba hapa hapa somi wanadamu waliochakani hawa waliochaka, yani wale ni choka mbaya na choka mbovu, ni wanadamu wa namna hii. Wanadhani kwa Mungu ni kwenda kuzoazoa. Yani wanaambiwa, wanahubiriwa injili, hey, Mungu alivyonibariki, Mungu alivyoniinua mimi, angalia, ona. Sawa, of course hiyo ni nature ya Mungu, yani ndo asili halisi ya Mungu, maana yeye anatenda pale ambapo hatuwezi. Sasa mtu hamtegemei Mungu, mtu anachanganya ya shetani na sijui vyote, sijui niseme, yani mpaka mtu hawezi kutambua what type of a person is this guy. Halafu ndo unawaambia waje Mungu awabariki, mnawauzia mambo ya ajabu ajabu, na wanaona hao ndo watumishi wenye upako. Haya mambo wapendwa, someni Biblia, msome ujue mpendwa, uone walizokuwa wanafunzi wa Yesu wanamtumikia Mungu, manabii wa kale wakina Isaya, wakina Elisha, wakina Elia walivyokuwa wanatumika. Pendwa, sio maonyesho tunayoyaona siku za leo. Huu utumishi mwingine ni udanganyifu wa mwovu shetani, maana shetani anajua wewe unataka nini kwenye maisha haya ulio nayo, na ndio maana amekuja katika udanganyifu, anapitia, yani inaonekana kwamba yani kuna Mungu pale, na kipindi hakuna Mungu aliye hai, Baba yetu wa mbinguni, yule aliyemtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo akatufia msalabani. Sasa wewe ujichunguze mpendwa, sio kufuata watu, mfuateni Yesu Kristo, mwamini Yesu Kristo, yeye ndiye njia, kweli na uzima. Pendwa, hakuna uzima ndani ya kanisa. Naongelea aliyejengwa, aliyojenga mwanadamu, hakuna uzima. Pendwa, nakwambia kuu kwamba hakuna njia ndani ya jengo aliyojenga mwanadamu. Hakuna kweli siku za leo, siku tulizo nazo za udanganyifu, hakuna kweli kwenye lile jengo aliyojenga mwanadamu ambalo wewe unaliona ndio kanisa. Wewe mwenyewe tengeneza maisha yako, ishi maisha matakatifu, iweni nuru na iweni watakatifu siku zote, sio dakika moja moja. Naenda hey, Mama Maria tunatuombee kwa Mungu. Maria anakuombea wewe, umekuwa mjinga ambaye umepotea akili wewe. Maria hakuombee mpendwa. Yesu Kristo ndiye njia. Mungu tunamuomba Baba kupitia Yesu Kristo. Sasa wewe unapitiaje kwa mwanadamu mwingine? No wonder why siku hizi ninyi mnasema sisi wafuasi wa fulani, unaona? Yaani mnasema wazi wafuasi wa nabii fulani, wafuasi wa fulani, wa fulani. Yaani ni watu ni dini, watu dini. Hapa ndio udanganyifu ulipo. Yesu hajasema, mimi hapa sijaona hata maandiko ambapo yanasema tuwafuate wanadamu. Oh, mimi ni wa dhehebu fulani, mimi ni wa dini fulani, oh, mimi ni wa mchungaji fulani, mimi kwa mchungaji fulani. Wewe, mchungaji wa kweli ni Yesu Kristo, Sema namwamini Yesu Kristo, nimempa maisha yangu, nimemkabidhi maisha yangu, namfuata Yesu kama njia, kweli na uzima, na sio dini. Watu mmekaa maisha ya uzembe uzembe, maisha ya hovyo hovyo, mnapotoshwa bila kufahamu. Amesema udanganyifu, mpendwa. Sasa leo tunasoma au tunaenda kuangalia dalili ya tatu ya mwisho wa dunia, mwisho wa dunia na kuja kwa Yesu Kristo. Mpendwa, tusome hapa, tuanzie hapa Luka. Luka hii ya 21 hapa. Mstari huu wa 11 nasema hivi, tasoma katika jina la Yesu Kristo. Anasema kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi, matetemeko makubwa ya nchi, na njaa na tauni mahali mahali, na mambo ya kutisha na ishara kuu kutoka mbinguni. Kwa hiyo hii ni dalili ya tatu aliyoisema. Ukiona mambo haya usianze kukimbia useme oh, climate change, oh, mother nature, oh, sijui nini, mabadiliko ya hali ya hewa, sijui nini, wamechafua anga. Pendwa, wametuambia wazi. Yesu Kristo akasema kwamba kutakuwepo matetemeko makubwa ya nchi, akasema na njaa na tauni mahali mahali, na mambo ya kutisha na ishara kuu kutoka mbinguni. Haya mambo hayaoni. Sasa watu hawa manabii wadanganyifu, anakuja eti Mungu alimuonyesha yatatokea matetemeko makubwa, oh sijui wapi, sehemu mbalimbali duniani. Pendwa, haya ni mambo yaliyokwisha kutabiriwa. Yesu alishatuambia, sio hata alisema Yesu, maana yeye alikuwa anajua dalili zote. Sasa wewe anakuja mtu eti Mungu amenionyesha utatokea matetemeko Tanzania, oh sijui, oh mvua zitanyesha nini, oh sijui nini. Pendwa, haya yote ni haya haya yaliyoandikwa hapa, aliyosema Yesu Kristo wa Nazareti, aliweka yote wazi. Sasa mtu anaota anataka kujichumia pesa kutoka kwenu, apewe heshima ya nabii, anakuja eti anatabiri matetemeko, ishara kutoka mbinguni, mambo ya kutisha. Amesema wazi mambo ya kutisha. Pendwa, haya ni maandiko matakatifu. Amesema na mambo ya kutisha na ishara kuu kutoka mbinguni. Hajakuwa specific, haja specify what would be, lakini wewe na mimi tunajua haya yakiwa mambo ya kutisha, yani mpaka watu wote wawe ni wazungu huku Amerika Kaskazini, wawe ni Ulaya, hawatambui, hawajui what is going on. Vyombo vyao haviwezi kusoma, haviwezi kueleza au kutoa uhalisia wa matukio ya angani huko. Wewe mpendwa na mimi hatutakiwi kuona kwamba haya ni maajabu. Hapana, maana ametuambia wazi mambo ya kutisha na ishara toka mbinguni huko juu. Mpendwa, anasema mambo haya yatatokea. Njaa mpendwa, hakuna njaa duniani. Angalia dunia, watu wanaokufa kwa njaa, wanaoteseka. Wewe kama unakula usije ukasema hakuna njaa, utakuwa pendwa. Angalia Sudani ya Kusini. Shirika la Umoja wa Mataifa limesema kwamba Sudani ya Kusini naonekana kwamba imekabiliwa na njaa ambayo inasadikika kuwa itakuwa ni njaa mbaya kabisa, njaa mbaya. Kwenda Somalia, watu ambao hata hawataki kusikiliza Injili, habari njema ya ufalme wa Mungu, eti wao wamebase kwenye udini wao, wanajua wao ni dini gani, lakini wamekaa kwenye udini, wakiona Mkristo wanasema chinja, wanadhani eti Wakristo ni makafiri. Wao ndio wameshakuwa makafiri waliopitiliza mpendwa, hawana Yesu. Matendo maovu, matendo ya giza ndio wanatenda tu. Watu wanawachinja hadharani eti Somalia.
Sasa njaa imekumba mataifa kama hayo, mifugo walionayo inakufa, na sio sehemu hizo tu mpendwa, ni karibu ya dunia nzima. Sasa hivi hata ukiangalia baada ya ugonjwa ule ambao ulitisha au ulitikisa dunia nzima, ugonjwa wa korona mpendwa, unaona wazi kwamba mambo yamebadilika, hata bei za vyakula hapa Amerika ya Kaskazini mpendwa, unaona watu mpaka wamilikaji wa yale masupermarket makubwa ya vyakula haya wanapelekwa kuhojiwa na bunge huko, waeleze waseme ni kwa nini vyakula vinazidi kupanda. Wanatoa sababu zao, kwa sababu wanataka wao wajitajirishe mpendwa, wawe matajiri na ninyi mwende kwa masikini na fukara, omba omba, ili kwamba wabadilishe, wahakikishe hamumfuati Yesu. Anasema njaa mpendwa, na anakwambia wazi, wewe haujaona njaa kama huko tayari. Kodoa kodoa macho tu, unazini, unafanya uzinzi eti umekosa chakula cha kuwapa watoto, au unataka kulala njaa. Mwanamke unaenda kujiuza. Ujinga uliopitiliza huu. Bora ufe kuliko utende dhambi mpendwa. Nasema bora ufe kuliko kutenda dhambi na kumwasi Mungu. Maana ukitenda dhambi unaenda wapi ukifa? Unaenda motoni, utateseka, utakosa mbingu. Sasa anakuambia hapa, anasema wazi mpendwa, akasema kwamba matetemeko yatakuwepo, njaa, ayawe ni mafuriko, mambo. Kwa hiyo hata mvua tunazoona zinanyesha za kutisha, panatokea mimomonyoko ya ardhi. Naona mito inajaa, maziwa yanajaa, watu bila kujua. Unaona watu na vitu vyao vile wanapoteza vyote. Umeona ziwa Tanganyika mpendwa, ukiangalia nchi mbalimbali, karibia kila sehemu ya dunia kuna matukio tukio. Kwa hiyo wewe usikae chini ukasema hii ni ile wazungu wameita climate change. Siku za mwisho shetani anabadilisha sentensi, anapinga yaliyoandikwa, sio moja kwa moja, anapitia njia rahisi sana, ili kwamba wewe uendelee kuwa kipofu, usiweze kuzisoma na kuzitambua dalili za siku za mwisho. Sasa ndugu yangu mpendwa, mimi nimekuletea ujumbe huu sio kwa kuwa mimi nimesoma sana mambo haya au najua ninauelewa mkubwa sana, lakini naamini kwamba ni Roho wa Mungu ameniongoza angalau nikuletee dalili hata moja moja. Unapoona udanganyifu, watu siku za leo hawamwamini Yesu, wanaongelea wachungaji wao, maaskofu wao. Maaskofu wamechukua heshima na nafasi ya Mungu katika jamii, in society. Unaangalia, yani akisema yeye ametamka, hata wachungaji walioko chini yao yani hawana cha kusema, wamekaa tu kama filani, kama wao hawana roho wa Mungu, kama wao wamepewa roho na yule jamaa. Kwa hiyo yule roho lazima awe chini yao. Unyanyasaji na udanganyifu unatokea hapo hapo, wanapewa maelekezo na sio roho wa Mungu anaongoza. Watumishi wengi wanatii maelekezo, maandiko au katiba walizojiwekea wanadamu. Wao wenyewe wameandika katiba wakaweka chini hapo, wakasema sasa tufuate katiba hii, ukikiuka hapa tunakufuta uchungaji. Wewe utakuwa umeenda kinyume, kama vile umemkosea Mungu. Hata ukisimama na maandiko matakatifu watakwambia wewe umekengeuka bwana, wewe unaanzaje kukurupuka kurupuka hivyo? Sasa mpendwa, dalili ya pili aliyosema alituambia ni habari za vita. Kenda taifa teule la Mungu Israeli iko vitani na yale mataifa ambayo wanaabudu miungu yao, hawamjui Mungu kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo wana uhasama, wengine mpaka wanasema wanataka kuifuta Israeli, taifa teule la Mungu, kwenye ramani ya dunia. Na hawa watu wamepata sapoti kubwa sana dunia nzima. Utaona maandamano, watu wetu wanaandamana kuisapoti taifa la Palestina. Na kipindi aliyeanzisha vita hata Hakemewi. Hakuna anayesema kwa nini huyu ameanzisha vita, mbaya ni nani? Alienda kujidefend ndio anaonekana ni mbaya. Mpendwa, sio tu katika Mashariki ya Kati, vita iko sehemu mbalimbali. Hata uliona nchi ya Irani sio muda mrefu, pendwa, inarusha makombora. Nenda Urusi na wapi, nenda Afrika, pendwa, kila sehemu ya dunia kuna matatizo ya aina mbalimbali. Watu wanahangaika, wanataabika, kuna mateso makubwa sana. Sasa anatuambia wazi, pendwa, tuwe macho. Anasema haya yote mimi na wewe yasitutishe, yasikufanye wewe na mimi tuanze kukimbia kimbia na kuwa na hofu kama vile hatujaokoka au hatujampokea Yesu Kristo. Yesu Kristo, maana ametuambia kwamba huu mwisho hauji upesi, japo haya mambo tunayaona. Unasikia habari za vita, fitina. Anasema usitishwe mpendwa, usitishwe. Sasa ametuambia dalili ya tatu kwamba mpendwa, kutakuwepo au kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi na njaa na tauni mahali mahali na mambo ya kutisha na ishara kuu kutoka mbinguni. Mpendwa, mambo ambayo ni wazi wazi kabisa, wazi wazi mpendwa. Unajua nchi za mbalimbali katika dunia ya leo zimeshuhudia mambo kama haya, wengine mafuriko, mimomonyoko ya ardhi, matetemeko, mvua kubwa sana zinasababisha mafuriko yanayosomba miji ya watu, watu wanakufa nini. Haya yote mpendwa, amesema wewe, maana wengi wanakuwa wajinga kwa sababu wanaona mwisho haujafika. Yaani matukio haya yanatukia, halafu hawaoni mwisho unakuja moja kwa moja. Amesema mpendwa, haya amekwambia hizi ni dalili, dalili. Najua mvua kama inataka kunyesha, utaona mawingu nini, palikuwa ni kweupe, unaona kunaanza kuonekana kama giza giza, wingu linatanda juu huko, alafu naona inabadilika, kama ilikuwa ni wingu jeupe na kuwa jeusi jeusi. Sasa ndio unaanza kusema hapa sasa kama kitu nataka kutoka, kama kuna vitu ambavyo vinaweza kuathiriwa na mvua ikinyesha, inabidi vitoe uviweke mahala salama. Na wewe mpendwa, ndo hivi hivi, ukishaona dalili hizi, jiandae, yani ishi maisha makamilifu matakatifu mpendwa. Na sio wewe peke yako hauwezi, lazima uwe ndani ya Yesu Kristo. Sasa ngoja tusome tena katika Marko hapa. Tusikie Marko naye mpendwa anasemaje? Maana hivi vitabu mpendwa, hivi vitabu vitatu hapa ndo utaona maneno haya ya Yesu Kristo akieleza dalili, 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 dalili za mwisho wa dunia na kuja kwake, na kuja kwake. Hapa Marko 13, 13 mpendwa, ule mstari wa 8 anasema, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme. Anasema kutakuwa na matetemeko ya nchi mahali mahali, kutakuwako na njaa. Hayo ndiyo mwanzo wa utungu. Kwa hiyo amesema mpendwa, haya matetemeko, hayo mafuriko mnayoyaona, hizi mvua ambazo zinasomba vitu vya watu na watu hao wanaezuliwa, vitu vinaezuliwa na watu kwa pamoja. Anasema na njaa ambazo tunaona zinaanza kutokea, yaani watu wanaona kuna uhaba wa chakula, halafu wale wapinga Kristo wanakwambia amwache kuzaa, acheni kuzaa, uweni watoto. Na hao wanawaambia uzazi wa mpango, pangie Mungu. Mungu anakupangia mimi nitazaa watoto wawili. Huyo ndo shetani aliyekamilika huyo. Sayansi zenu mnaziamini kuliko Mungu aliyosema. Akasema nendeni mzae mkaijaze nchi. Wao wanakuambia Nchi inataka kujaa, dunia inataka kujaa. Watu tumefikia sijui bilioni 7, sijui ni bilioni 8 ngapi. Wanakwambia mpunguze uzazi. Wanaanza kuwasomea, kuwarushia mavidonge nini, mavitu yanayowaletea madhara ya kiafya. Hamjui nyetu ni kuconsume. Mnakula tu, mnameza tu, mnapewa tu, mnapokea. Mpango hiyo ni mipango ya mpinga Kristo. Sasa anatuambia wazi hapa katika Marko, akasema wazi kwamba kutakuwa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Kwa hiyo hajasema kwamba ni sehemu moja tu ya dunia kutakapotokea matetemeko ya ardhi, na amesema katika Luka kwamba yatakuwa ni matetemeko ya kutisha, matetemeko ya makubwa. Angalia, labda ni Japani, ni Syria au Uturuki, sijui ni wapi, nchi sehemu mbalimbali, iwe Marekani, iwe huko ni Afrika, mpendwa, sehemu mbalimbali mambo haya yanatokea, na ndivyo maandiko kabisa yanasema wazi kwamba mahali mahali. Kwa hiyo it is not just in one specific area. Kwa hiyo ni kila sehemu, yani sehemu mbalimbali za dunia yote. Tasikia tetemeko imetokea Tanzania, tetemeko imetokea Taiwan, tetemeko limetokea Japan, tetemeko limetokea Marekani, kupatwa kwa jua kumetokea Marekani na Canada. Mambo kama haya, hizi ndo asaini na ishara ambazo anasema mbinguni, kutoka mbinguni. Amesema pendwa, kwenye Luka amesema wazi ishara mbinguni, amesema akatuambia wazi kwamba zitakuwepo ishara huko. Amesema hivi, mambo ya kutisha na ishara kuu kutoka mbinguni. Kwa hiyo haya yote unapoyaona usikae ukachukulia kisayansi tu, maana hii sayansi yako itakufanya wewe upinge hata maneno ya Mungu, na hapo wewe ndo umepotea, umeshakufa. Najua katika dunia ya leo kuna watu ambao wamekufa lakini wako hai katika mwili, labda na wewe ni mmoja wao. Mpendwa, soma dalili, ametuambia wazi matetemeko mahali mahali, tena amesema matetemeko makubwa ya ardhi na mambo mengine ya kutisha akasema. Kwa hiyo haya yote asije mtu akatokea eti anataka tabiri, kama ni mvua ambazo zitasababisha maafa makubwa, kama ni mimomonyoko ya ardhi, maporomoko sijui ya milima, sijui mambo gani, haya yote ametabiri, ametuwekea wazi. Yesu Kristo akasema hizo, mapendwa, ni dalili, lakini akasema mwisho bado njaa, watu wanakufa. Yaani unakufa, unaona wewe macho umetoa hivi, umebakia kwenye mifupa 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 tu, mpendwa, hakuna chakula. Dalili hizi zote ni dalili za mwisho wa dunia na kuja kwa Yesu. Mpendwa, kuna watu wengi dunia ya leo wanahangaika, wanateseka kwa njaa. Sio kwamba hakuna chakula cha kutosha duniani, sio kwamba hakuna pesa mahala fulani ambapo watu wangewasaidia watu hawa wakaishi vizuri. Hapana, ni njia hata za mwovu shetani atake ninyi mpaka muwe kama wao, mkubali ushoga, mkubali sijui nini, vyama vyao, mjiunge na mambo ya ushirikina na uabudu mashetani na mambo haya ya ajabu ajabu. Sasa ametuambia wazi kwamba mpendwa, matetemeko haya yatakuwepo. Anasema mambo ya kutisha na ishara toka mbinguni. Anasema haya mambo yatatokea, matukio haya yatatukia mpendwa, na wewe ukiona usianze kuogopa. Kwa hiyo hakuna cha kusema nabii fulani alitabiri hili litatokea. Najua watu eti mimi nimetabiri sijui nini na nini. Wewe huenda hata uliangalia utabiri wa hali ya hewa unakuja kusema, au umesoma hata hapa ukaanza kubuni vya kwako eti unatabiri. Hakuna ambacho mwanadamu anasema hapa duniani hakijaandikwa hapa mpendwa. Haya yaliyoandikwa hapa yaliandikwa miaka mingapi? Miaka mingi iliyopita, na ninaamini kwamba kuna mengi hata hapa yalitokea hata siku za nyuma na mpaka leo yanaendelea kutukia. Kwa hiyo sasa wewe usije ukawa mjinga kati ya watu hawa wanaojiona wao wameelimika sana, mpaka Mungu anamquestion, wanamuuliza maswali, wanamwambia Mungu wewe unajua lipi? Na sisi tumesoma. Lakini nakwambia wazi, ametuambia hapa na njaa Akasema huu ndo mwanzo wa utungu. Mwanzo wa utungu mpendwa, maumivu, mateso makali sana, mwanzo kuumia. Akasema ni mwanzo. Najua mwanzo wa kitu na maana kile kitu hakijafikia hali yenyewe ya uhalisia. Sasa wewe hapo ulipo, napenda nikuulize, je, umejiandaa vya kutosha? Vya kutosha? Au ukipatwa na njaa utaenda kujiuza? Au ukipatwa na njaa utamwasi Yesu Kristo? Utasema hapana ya Yesu na acha, acha niwe Freemason, nipokee pesa nyingi, niweze kununua chakula, niilishe familia yangu. Mpendwa, tujiandae. Amesema ni mwanzo wa utungu, wa utungu. Mpendwa, twende kusoma katika Injili ya Mathayo hapa pia, kwamba tumalizie hapa. Tusikie hapa napo asemaje Yesu Kristo hapa Mathayo ya 24 wa mstari ule wa 7 hapa nasema hivi: kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Amesema kutakuwa na njaa, anarudia tena matetemeko ya ardhi. Na pia mpendwa, katika Luka anatuambia kwamba mambo ya kutisha, matukio ya kutisha na ishara kutoka mbinguni, anasema yataonekana haya yote. Akasema kwamba hayo yote ni mwanzo wa utungu. Kwa hiyo wewe usianze kujidanganya, oh, hapa dunia imeisha, kwa kuwa hili limefika, dunia imeisha. Pendwa, angalia hata uovu unaotokea au udanganyifu unaotokea makanisani siku za leo, hata mambo ambayo Mungu anakataza katika maandiko matakatifu, watu wameanza kuwa wachambuzi, wanamchambua Mungu. Unaona, watumishi wa kimwili ambao sio wa kiroho ndo hawa wamesoma, wanaanza kumchambua Mungu. Wanaanza kumanalyze Mungu. Maandiko matakatifu wanasema hapa Mungu kweli hajakosea. Maana anasema wanawake wasihubiri, anasema wanawake wasio wachungaji. Mungu hapa atakuwa amekosea. Wanasema Mungu aliandika mwanamke haruhusiwi kumiliki mwanaume. Wanasema hapa sio haki ya binadamu. Hey, tunahitaji haki sawa ndani ya kanisa. Udanganyifu. Hey, udanganyifu mpendwa. Wanasema na wanawake wanaruhusiwa kuwaongoza wanaume, wasimame juu ya wanaume ndani ya kanisa. Maandiko yameandika kabisa, yameandika wazi. Afu wanaanza kugona, wanasema labda ni sehemu zile za Israeli, ni mila na desturi na sijui mapokeo sijui ni nini, oh, kutokana na mazingira wanapoishi. Lakini sisi kwa dunia hii wachambuzi wanaomchambua Mungu wanaanza kumcriticize Mungu, wanasema huyu kwa hiyo Biblia imeandikwa kulingana, wanakwambia kulingana na mila za watu na mazingira ya watu na mapokeo na desturi zao na nini. Kwa hiyo sisi haya hayatuhusu sana. Vaeni kama maraya, tembeeni uchi, onekaneni kama mnavyotaka. Wanawake njoo mhubiri mkiwa uchi. Mwanamke amevaa eti ni mchungaji, anaongoza kanisa, na wanaume wamekaa vile, amewakalia. Wanakwambia ni halali, anaruhusiwa. Mungu wetu, mimi ninavyofahamu wazi, maandiko anasema Mungu habadiliki kamwe. He is the same yesterday, today and forever. Yeye ni yule yule jana ile, leo hii na milele yote, hatabadilika kamwe. Wanadamu, badilikeni, badilisheni maandiko, ongezeni, punguzeni, lakini anasema kadiri ya wewe unavyoyachukulia maandiko matakatifu haya ndivyo itakuwa kwako mpendwa. Umeongeza, atakuongezea adhabu. Umepunguza, ana wewe hivyo hivyo mpendwa. Sasa ujihadhari mpendwa, tutake Roho wa Mungu, Tutake Roho Mtakatifu ili kwamba tuweze kuhubiri injili iliyokamilika. Sasa mpendwa, ametuambia wazi hapa, ametuambia wazi, ametuonyesha wazi dalili, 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 dalili za mwisho wa dunia, dalili za mwisho wa dunia na kuja kwake Yesu Kristo. Anarudi, asikudanganye mtu kwamba huyu Yesu Bwana, waache mambo haya, Yesu wa wapi, anarudi lini? Amekupa dalili na ishara mpendwa, akasema zisome hizi dalili, ukiziona mpendwa uwe macho. Lakini ninyi siku za leo umalaya ndio umezidi kanisani, umbea, uongo, chonganishi, ushirikina ndani ya kanisa, mpaka wachungaji anahubiri, anahirizi, anahirizi, amevaa hirizi ya miujiza, nabii ana mapepo na majini, amepewa nguvu kutoka Nigeria. Mtu anakwambia nilienda kusomea Nigeria kuongeza elimu ya theolojia yangu. Akija narudi na upako wa hali ya juu, na waumini walivyo wajinga wanasema Nigeria kuna Yesu kweli. Hivi ninyi akili hizo mlizipata wapi? Dunia ya udanganyifu ndo hii. Amekuja na nguvu nyingine ambazo sio za kimungu. Maana pendwa, tunapokea kutoka kwake. Wewe kupokea upako, haijalishi uko Marekani, haijalishi uko Canada, haijalishi uko Uingereza, haijalishi uko Afrika ya Kusini, haijalishi uko Malawi, haijalishi uko Gambia au sijui sehemu yoyote ile mpendwa, Kenya, Tanzania, haijalishi sehemu yoyote na mahala popote pale ulipo, unaweza kupokea maana upako, unaweza kupokea na kujazwa Roho wa Mungu. Maana ukifanya vile alivyosema Yesu kwamba tutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya mengine yote tutazidishiwa. Kwa hiyo mpendwa, ukimtafuta utampata, usipomtafuta hautampata mpendwa, maana Yesu haji kukulazimisha. Hey, amekupa free will to choose na kuamua wewe je, utamfuata? Unaamini? Wewe mwenyewe uchague. Na ndio maana pendwa, dunia hii haitaisha kabla injili hii haijahubiriwa dunia nzima, dunia yote na kwa mataifa yote, hata hao wanaowaua wanaohubiri injili ya Yesu Kristo. Pendwa, hawataweza kuzuia injili hii isifike dunia yote. Na ndio maana kwa kupitia mitandao hii mpendwa, tupo tunaunguruma hapa kama simba wa Yuda, tukisema mpendwa, acheni dhambi kwa sababu mwisho wa dunia umekaribia. Ishi maisha matakatifu. Mpendwa, siku ya leo nimekuletea dalili ya tatu ambayo amesema kwamba ni matetemeko makubwa ya kutisha, matetemeko ya nchi mahala mahali kila, yani hakuna nchi ambayo amesema haitaweza, yani ambayo itakuwa salama. Maana amesema mahali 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 mahali. Kwa hiyo hatujui ni wapi, ni Afrika ni wapi, lakini wewe mwenyewe huwa unaona matukio yanayotukia siku tulizo nazo yanatisha. Unaona watu wame yani from nowhere kumetokea mmomonyoko wa ardhi, yani maji yamekuja, mvua nyingi zimenyesha, maji yametoka from nowhere, yanasomba watu wanakufa, wanafia kwenye matope. Pendwa, siku za mwisho, ninyi mnasema climate change, serikali yenu, your government ndivyo inavyo classify ma events haya, kwa sababu wao hawamwamini Mungu, anajiona. Unajua na wanadamu hakuna wajinga kama wanadamu. Yaani mtu Jumapili ni kiongozi wa serikali anaingia kanisani, lakini sasa hata makanisa hayo wanahubiri kisomi. Wapendwa, Mungu anawapenda, mnapendeza leo, sura zenu zina tabasamu, sijui kuna nini, mambo ya ujinga ujinga, upuzi mtupu tu ndio wanawahubiria. Hawaambii mtubu dhambi, acheni kwamba tumekaribia mwisho wa dunia. Pendwa, alisema na dalili hizi zote zipo, udanganyifu kila mahali. Angalia watu wanapotoshwa. Najua mpendwa, shetani ameona njia bora ya kuwadanganya watu au wale ambao wanamwamini Yesu ni kuanza kuwafanya waamini haki za binadamu, haki sawa, mwanamume mwanamke kuongoza mwanamume ndani ya kanisa. Hawa mchungaji waseme hapana, hapa wanakuletea vipengele na maandiko matakatifu, wanakwambia angalia hapa, soma kule, angalia nini, wanakuonyesha. Pendwa, Mungu habadiliki. Sasa shetani ameanza kucheza na Biblia, maandiko matakatifu. Sasa wewe ukisubiria kwamba utanunua Biblia mwaka 2000, sio 1000, 2045, ambapo hawa wanadamu wanadhani kwamba mwanadamu hatakufa tena, utakuta amenunua Biblia ya mashoga ambayo wameshatengeneza. Sasa mpendwa, tuko katika nyakati hatari. Naweza kuona kwamba nimecheka, lakini sio kwamba ni furaha. Mpendwa, huu ni wakati hatari sana, mambo makubwa sana, mambo ya ajabu, matukio ya kusikitisha yanatukia, na hakuna awezaye kusimamisha mambo haya yasitukie. Mpendwa, lazima yatokee kama yalivyoandikwa hapa, maana ametuambia haya njaa hizi, matetemeko, mafuriko hayo, mimomonyoko ya ardhi na majanga mengine, hata ishara tunazoziona kutoka mbinguni. Amesema mpendwa, mambo yatakayotutisha. Anasema kwamba au mambo ambayo yatakuwa ni ya kutisha. Amesema haya mpendwa, haya yote amesema ndiyo mwanzo wa utungu. Kwa hiyo mimi na wewe lazima tuwe tayari, tujue, maana wengine wenu mnadhani kwamba mtakuwa mmeshaondoka duniani. Sijui kama wewe siku ya leo hauko unahangaika, unakufa kwa njaa. Sudani ya Kusini wanakufa, Somalia wanateseka, sijui nchi gani za bara la Asia huko wanahangaika kwa njaa. Watu wanaoishi katika sehemu za ukame wanahangaika kupata chakula, hawaishi vizuri kama unavyoishi wewe. Kwa hiyo usije ukasema kwamba haya hayatatokea, tutakuwa tumeshaondoka. Wewe subiri uone mpendwa, huyo ni mpinga Kristo, anataka wewe usiwe macho, usijiandae kwa ujio wake wa karibu, maana alisema wazi kwamba hakuna ajuaye siku ile na saa ile. Kwa hiyo sasa mpendwa, umejiandaa, anarudi Yesu. Je, uko tayari? Maana dalili hizi, udanganyifu, habari za vita na tetesi za vita, mpendwa, haya yote tunayaona kuanzia bara la Asia, Afrika, iwe ni Amerika, iwe ni Ulaya, ni wapi, kila sehemu ya dunia kuna hofu au tetesi za vita zimetanda. Oh, Marekani na Urusi, China na Marekani, au China na nchi za magharibi, oh sijui ni nani, yani hofu, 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 tetesi ndio hizo mpendwa. Kwa hiyo wewe nakwambia usiogope, usianze kujificha chini ya kitanda. Wewe furahi mpendwa, kwa sababu najua anakuja Yesu Kristo, ili kwamba sisi tukaishi naye. Sijui kama uko tayari, maana wengi wenu mnapenda dunia zaidi ya vile mnavyopenda kuwa na Yesu. Sasa mpendwa, chaguo ni la kwako, uishi maisha ya namna gani? Kujiandaa ili kwamba usikose mbingu, kwamba akija hata siku ya leo wewe uwe tayari kumlaki Bwana wetu Yesu mawinguni. Pendwa, ni amini kwamba umebarikiwa, pokea ujumbe huu, na ninakusihi kwamba wape ndugu na jamaa na marafiki, share ujumbe huu mpendwa, wape wengine, wape wengine waweze kutambua au na kutambua na kusoma dalili za mwisho wa dunia na kuja kwa Yesu Kristo. Wajue udanganyifu uliopo, wajue habari za vita na tetesi za vita, na pia matetemeko ya ardhi mahali mahali, njaa mpendwa, na mambo ya kutisha na ishara kutoka mbinguni, kwamba haya yote mpendwa, sisi yasitutishe. Tunajua kwamba haya yote yanatuambia tujiandae, kwa sababu yeye anarudi. Mpendwa, tutaonana tena katika sehemu ya 4 ya ujumbe huu, ambapo tutakuwa tunaongelea dalili ya 4 ya kuja ya mwisho wa dunia na kuja kwa Yesu Kristo. Sasa mpendwa, niamini kwamba tunaendelea kuwa pamoja katika kujifunza neno la Mungu ili kwamba tuweze kuwa tayari. Mpendwa, wabarikiwe kwa kupokea ujumbe huu katika siku ya leo. Inakubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina.